Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kukubali kwamba Me Too ni ngoma ambayo kiukweli inaonekana kubamba sana mitaa na ni ngoma ambayo kiukweli Harmonize anaiona ni kubwa sana. Sasa sio maneno yangu ambayo pengine naweza kusema nayatunga, bali Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufichua ukweli kuhusiana na ngoma hiyo, kwa sababu kila siku kila kukicha ameonekana kushangazwa na ukubwa wa ngoma hii ambao amefanya kazi pamoja na Abby Chams, na kiukweli ameonekana kuvutiwa mno na jinsi mapokeo ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza kuupa support. Yeye mwenyewe Harmonize anasema kwamba ni mapema sana kusema wimbo huu kusema huu ndio wimbo bora wa mwaka cause kuna Me Too inasumbua sana. Yani anasema kwamba kuna mmoja ama nyingine inaonekana yeye ameweza kukubali kwamba kuna ngoma ambayo inaonekana inafanya vizuri sana. Sasa mmoja anasema kwamba kuna mmoja ama nyingine wafanye kazi na Alikiba, yani inaonekana anazungumzia kuhusiana na ngoma ya FURAHA. Ngoma ya FURAHA ambayo kuna moja ama nyingine inaonekana kufanya vizuri sana. FURAHA imeonekana ni ngoma ambayo kiukweli imeweza kumfanya Harmonize kuweza kuandika maneno haya na kusema kwamba ni mapema sana kusema wimbo ndio bora wa mwaka, cause kuna Me Too inasumbua sana. Kwa hiyo kuna ngoma mbili ambazo kiukweli Harmonize zinamfanya kuweza kudiriki kusema kwamba kiukweli zinamfanya ajione superstar na pia kuona mashabiki wamezipokea vizuri kwa sababu ni mwanzoni mwa mwaka afu inaonekana ngoma kufanya vizuri. Mmoja kaandika Konde, mwingine anasema kwamba nimemiss ngoma zako Harmonize. Mwingine anasema Konde for life. Lakini sasa ukiachilia mbali na maneno hayo ya Harmonize, ambapo Konde Gang wameweza kuposti kuhusiana na uzuri wa ngoma hii. Lakini pia Konde Gang wamesema kwamba unanipenda hii ngoma kwa asilimia ngapi FURAHA, au sio? Manake unaipa asilimia ngapi? Ni ngoma ambayo kiukweli ukitazama ni ngoma imeweza kumpa mafanikio makubwa sana. Kwanza imeweza kufikisha viewers milioni 4. Nashukuru wale wote ambao wamesupport Mkubwa Media. Nimekuwekea kila habari ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ukubwa wa ngoma hizi, na tunaona kwa upande wa YouTube ngoma hii imefikisha viewers milioni 4 ndani ya mwezi mmoja, na huku ikishika namba 2 katika upande wa YouTube. Lakini pia inaonekana ngoma hii kushika namba 1 katika upande wa Boomplay, lakini pia kumfanya Harmonize kuwa msanii namba 1 katika wasanii bora wa wiki. Unaona, lakini pia inawezekana kabisa labda ufahamu ni kwamba ngoma hii ndio ngoma namba 1 katika upande wa Apple Music. Kwa hiyo kuna moja ama nyingine ni ngoma ambayo inasumbua sana na kiukweli imeweza kumfanya kuwa mmoja wa wasanii ambao kiukweli wanafanya vizuri. Lakini pia tunaona pia ngoma hii pia imeweza kumfanya aonekane ni mmoja wa wasanii ambao kiukweli wana mvuto, kwa sababu ukiangalia katika digital platform ameonekana kuongoza streams. Kuna streams watu wanasikiliza ngoma kama ngoma, sio video. Kwa hiyo inaonekana kufikisha streams kibao kuliko nyimbo nyingine ambazo zinaonekana ku happen katika digital platform nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa ni msanii ambaye kiukweli anafahamu nini anafanya, na yeye mwenyewe amesema kwamba ni mapema sana kusema FURAHA inasumbua sana kwa sababu kuna Me Too inafanya poa. Kwa hiyo maana yake amezipa promo ngoma hizi na kusema kwamba bado zinafanya vizuri. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.